Kwa majina naitwa Samuel Mvile, ni mwenyekiti wa wamiliki wa daladala mkoa wa Njombe. Kiufupi tumejipanga vizuri sana kwa ajili ya kuwasafirisha abiria wetu. Kitu cha kwanza tulichoamua kukifanya ni gari zinawahi sana kuamka. Kwa hiyo gari zinaanza safari, gari ya kwanza inatoka saa 11 kamili na zote zinaanza kufanya huduma kuanzia muda huo kwa vituo vyote. Stendi ya zamani kuwapeleka stendi ya Kibena na stendi ya zamani kuwapeleka stendi mpya. Pia zinawatoa watu huko Nundu kuwaleta stendi mpya. Pia zinawatoa watu Ramadhani kuwaleta Kibena. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana. Na kupitia hilo pia tumeona kwa sababu ni gharama zetu ni nafuu sana, saizi gari zetu zote zinaingia mpaka stendi mpya ndani kwa nauli ile ile ya shilingi 500 tu. Kwa abiria, ukiwa na mizigo yako hakikisha unapanda daladala, inakupeleka kwa wakati na kwa nauli ya bei ya chini sana kama ulivyosikia. Asante.
Changamoto kwa abiria mara nyingi wamekuwa wakilalamikia muda unavyotumia usafiri daladala unatumia muda mrefu. Vipi hilo mmerekebisha vipi?
Hilo tayari tumeshalifanyia kazi na nafikiri kama leo abiria wetu wameona jinsi gari zinavyotembea. Mara ya kwanza tulikuwa kila gari inatoka baada ya dakika 10, lakini kwa leo tumesema tunaanza na dakika 5, lakini tukiona abiria ni wengi tunafuta hata hizo dakika 5 gari zitembee kama daladala zinavyotakiwa kutembea. Kwa sababu tuliweka hiyo kulingana na changamoto za mwingiliano kidogo wa biashara kati ya sisi na wenzetu bajaji, kwa sababu wote tunatembea njia moja. Ndio.
Naitwa David Chaula, ni mmoja wa madereva hapa Njombe.
Ya, mmejipangaje sasa kutoa huduma baada ya serikali kuzuia kituo cha stendi ya zamani kutoa huduma?
Kiukweli tumejipanga vizuri kutokana na nini? Gari zetu ni nyingi, tulikuwa tunashindwa kufanya kazi kwa ufasaha kutokana na kwamba changamoto za abiria, yani tunaenda na abiria wawili watatu, lakini kama abiria wapo kama saizi, kama mnavyoona tunavyotiririka, gari zinakwenda zinarudi, na tutafanya huduma kwa wakati na hatutawakwaza abiria.
Labda mmeongeza nauli au ni zile zile?
Nauli ni zile zile, hatujaongeza nauli, ila tumeongeza kasi ya biashara, kasi ya
Vipi kuhusu muda wa kuanza na muda wa kumaliza, labda mmeongeza pia?
Tumeongeza muda wa kuanza ni saa 11 kamili gari inaanza kazi, na kulala kwenda kupaki gari ni saa 4. Kwamba tuongeze juhudi na watu bado kwa muda huo mabasi bado yanasafirisha abiria kwenda mbalimbali mikoani huko. Kwa hiyo hatutaki abiria wapate tena karaha, baadaye tukaonekana sisi watendaji wazuri wa kazi.
Vipi kuhusu spidi ambayo ndio imekuwa kilio cha abiria wenu walio wengi?
Kila kitu kimebadilishwa na tulishakaa tukaelekezana na watu wote kwamba jamani, kutokana na hili tubadilishe mfumo wa biashara zetu ili twende na watu wanavyotaka. Gari kwa kweli, mtu yoyote aliyepanda gari leo daladala anaamini gari imebadilika, yaani imebadilika utendaji wa kazi. Hatuwezi kwenda mwendo wa kinyonga kama zamani.
Unaitwa nani?
Mimi hapa David Chaula.
Kwa jina naitwa John. Umeona? John Kassim Mtoa, si ndio? Kwa maoni ya serikali kweli ni hapa ilikuwa ni changamoto sawa, lakini kwa sasa hivi inabidi ulipe ukitoka, yani kama inabidi ushukie hapa, inabidi uende stendi mpya, si ndio? Utoe shilingi 1000 urudi tena ushukie hapa. Mara ya kwanza kwa rahisi ukitoka Makambako kwa mfano umelipa shilingi 5,000, si ndio? Lazima ushukie stendi ya zamani, sawa. Lakini kwa sasa hivi changamoto inayotukuta lazima uende mpaka stendi mpya. Umeona, ushuke upande tena bajaji urudi tena huko. Bado kwenye mwananchi wa hali ya chini bado inamgusa, kwa sababu hali ya kiuchumi ni ngumu sasa hivi. Umeona, kwa kweli kwa hili mimi kwa kweli kwa mimi kwa serikali jinsi ilivyofanya sijapendezewa, kwa sababu hali yangu ya kimaisha bado ngumu, iko duni. Umeona bwana kiongozi? Umeona?
Nini ushauri wako, labda ingefanya nini?
Yaani ushauri wangu bora wangeruhusu hiki kituo stendi ya zamani iendelee, lakini sasa wangeruhusu hata kituo kuliko walikoruhusu kule ambako walikosema wao. Bora stendi ya zamani wangeruhusu bwana abiria wafanye, kwa sababu hapa stendi hawaingii ndani, wanashusha. Umeona? Na kwenda wapi stendi mpya? Sawa, wangeendelea kushusha alafu bado abiria waendelea stendi mpya. Lakini bado wakaambia hapa hawashushi. Mtu anashukia Kibena bado alipe tena 500. Umeona bwana? Alipe 500 aje ashukie hapa stendi ya zamani.
Unaonaje utendaji kazi wa daladala ambazo zinategemewa kuwatoa watu kutoka kwenye vituo vya pembeni?
Utendaji kazi wa daladala ni mzuri, lakini sasa isipokuwa inatukosa sisi kwenye nauli.
Umeona, yani kwa inao ndio inatukosti kwa sababu utoe shilingi 3,000 kutoka Makambako mpaka Njombe na mtu inabidi ushukie stendi ya zamani. Sasa leo unaenda kushukia stendi mpya, bado tena inabidi ulipe 500 au 1,000 urudi tena stendi ya zamani, ndio hiyo inatukosti. Umeona, kwa kweli hapo mimi kwa serikali ingejaribu kuangalia, wangeruhusu tu kituo cha zamani, stendi ya zamani iendelee kufanya kazi, kwa sababu si wanashusha, sababu haingii ndani hapa, ni kushusha gari inaendea stendi wapi? Stendi mpya.